Mwanaume unatakiwa au mwanaume anatakiwa kuwa ni kiongozi kiakili, anatakiwa kuwa kiongozi kimawazo, anatakiwa kuwa kiongozi katika kila jambo. Biblia inatuambia ya kwamba mwanaume yuko chini ya Kristo. Anasema ya kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Nataka tuitazame hii vizuri kwa sababu tunataka kwenda kutengeneza mahusiano ya Kikristo. Biblia inatuambia kichwa cha kila mwanaume, kila mwanamume, sio baadhi, kila mwanamume anatakiwa awe ni Kristo. Maana yake anatakiwa kupokea directives, anatakiwa kupokea muongozo wa namna ya kuongoza familia yake, kukuongoza wewe mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa kupitia Kristo. Kwa anatakiwa apokee maelekezo kutoka huko na sio achukue maelekezo kutoka kwa washikaji. Nisikilize vizuri hapo utanielewa. Wanaume wengi leo hii wanaongoza familia zao kwa kufata ushauri wa marafiki, kwa kufata ushauri wa watu wao wa karibu. Anasema best friend wangu ameniambia hiki, mshikaji wangu kaniambia, we bwana nitakusikilizaje? Ukisikiliza mwanamke litakuwa hili na hili. Ukimpa mwanamke nafasi atakutawala. Best friend ndio anayeongoza familia, yeye ndiye anayemshauri huyo mwanamume afanye nini, aseme nini, sasa hivi aamue nini kwa habari ya familia yake, jambo ambalo Biblia inasema vinginevyo. Biblia inatuambia ya kwamba mwanamume kichwa chake ni Kristo. Je, wewe mwanaume unaongoza mahusiano yako kwa kufata maelekezo kutoka wapi? Na ndio maana siku ya kwanza nilisisitiza sana kwa habari ya mahusiano binafsi ya mtu na Kristo, kwa sababu huwezi kuongozwa na mtu ambaye haujakubali kuwa chini ya sheria yake. Hauwezi kuongozwa na mtu ambaye haujakubali kumtii. Hauwezi kuongozwa na mtu ambaye sio kiongozi wako. Kama huna mahusiano binafsi na Kristo, atakuongoza vipi ili mahusiano yako yawe ya Kikristo? Sikia, na Biblia inatuambia Kristo kichwa chake ni Mungu. Anasema nacho kichwa cha Kristo ni Mungu. Na ndipo Biblia inatuonyesha kwamba Kristo wakati anaishi katika ulimwengu alifata maelekezo yote kwa njia ya Mungu. Alifuata maelekezo yote kutoka kwa Mungu. Na ndiyo maana alikuwa anatenga muda, anakaa peke yake faragani, inawezekana kwa maombi, akizungumza na babaye ili aweze kumuonyesha njia gani ya kupita. Na ndiyo maana hata alipokuwa anapitia wakati mgumu alienda kuomba. Lakini leo utaona wanaume wetu wengi kwenye mahusiano wakipitia wakati mgumu wanakimbilia kwa marafiki, kwa washikaji waweze kuwasaidia mawazo. Sio mbaya, lakini kwanza unatakiwa uanze na Kristo. Je, mtu uliye naye kwenye mahusiano, mume wako, baba wa familia yako, je, anaongozwa na Kristo? Maana usitake mahusiano ya Kikristo wakati unajua mtu uliye naye anaongozwa na marafiki wanasema nini. Ukisoma vizuri Biblia yako utagundua Yesu akiwa katika ukuaji, Biblia inatuambia alikuwa katika hekima na kimo. Lakini hekima aliyokuwa tunaizungumza kwenye Biblia inasema hekima hii ilimshawishi ama ilimfanya ampendeze Mungu alafu wanadamu. Kwa Yesu alimpendeza Mungu kwanza, alafu akapendeza wanadamu. Mtazame mwanaume uliokuwa naye kwenye mahusiano, anatamani kupendeza kwanza nani? Marafiki zake, ama anataka kumpendeza Mungu kwanza kwenye hayo mahusiano? Kwa hiyo wewe mwanaume ukikubali kuongozwa na Kristo, maana yake hata ile hekima ya Kristo itakaa ndani yako, maarifa ya kimungu yatakaa ndani yako, yale ambayo yanatoka kwa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na mwanaume wa namna hii, huyu mwanaume hataweza kukutukana, huyu mwanaume hataweza kukupiga, huyu mwanaume hataongeza hasira yake kifuani, kwa sababu hasira ukaa na mpumbavu, au ukaa kifuani kwa mpumbavu, ndio Biblia inavyotuambia. Kwa hata ruhusu hasira na kisilani kununa.
Nuna ovyo, hata ruhusu kuzini zini, kwa sababu Kristo hatamuongoza kuzini, wala Kristo hatamuongoza kutukana, wala Kristo hatamuongoza kusema uongo. Lakini mshikaji atamwambia usimwambie ukweli mwanamke. Mwanamke hapaswi kuambiwa ukweli. Mwanamke mdanganye, mwambie kile anataka kusikia. Lakini kama Kristo anamuongoza, hata sema kile ambacho wewe unataka kusikia. Atakwambia ukweli kwa sababu anataka kuendelea kumaintain mahusiano yake na Kristo. Jiulize mume ulio naye. Jiulize mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Je, huyo uliyekuwa naye anamsikiliza Kristo? Anaishi katika kumpendeza Kristo kwanza, ama anaishi katika kumpendeza rafiki yake? Wasije wakamuona anatawaliwa kwenye ndoa, wasije wakamuona anatawaliwa kwenye hayo mahusiano, kwa anajitutumua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo ninatamani tuliangalie kwa habari ya sifa ya mwanaume. Ngoja kidogo kabla hatujahama kwenye uongozi. Sikia, Kristo alipewa watu wa kuwaongoza, ambaye ni mimi na wewe na wanafunzi wake, na aliwaongoza kwa mifano. Aliwaongoza kwa mifano. Sasa mtazame mwanaume uliye naye. Je, anakuongoza kwa mfano? Tunajua wote tofauti ya kiongozi bora ama kiongozi na mwenye cheo. Biblia inatuambia ya kwamba mwanaume ni kiongozi, sio mwenye cheo, ila anapaswa kuwa kiongozi. Kwa siku zote kiongozi huongoza kwa mfano. Jiulize, mwanamume uliye naye anakuongoza kwa mfano? Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaongoza kwa mifano. Alikuwa akienda kusali anabeba na wanafunzi wake wakaone namna ambavyo anafanya. Na ndiyo maana ule wakati alikuwa anamuuliza Petro, jamani, hamjaweza kukesha na mimi hata lisali moja? Akiwasisitiza waendelee kuomba, wakati na yeye huku anafanyaje? Anaomba. Sasa swali la kujiuliza, huyo mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, je, ni mtu wa kuongea tu ama pia anafanya kwa mfano kukuonyesha namna ambavyo anatakiwa kuwa kiongozi kwenye hiyo nyumba ama kwenye hayo mahusiano ama kwenye hiyo ndoa? Utakuta baba anasema hivi, mimi nyumbani kwangu sitaki mlevi, sitaki matusi kwenye nyumba yangu. Yeye akikasirika kidogo tu amekutukana mwanamke matusi yote na nyumbani kwenu amewamaliza. Akifanya kidogo tu amerudi nyumbani amelewa chakali, anajitupa hapo analala. Watoto wanaona mfano gani? Anakuongoza kwa njia gani? Wewe baba ambaye una familia, una watoto nyumbani, unataka nyumba yako iwe nyumba ya Kikristo, wafundishe hata vitu vidogo vidogo, including kutoa sadaka watoto wako. Baba kwa habari ya kusali na kutoa sadaka amekaa nyuma, lakini anamsukuma mama mbele aende na watoto wakasali na kutoa sadaka. Yuko tayari kutoa fedha akampa mama katoe sadaka, lakini yeye hawezi kwenda. Anakuwa ni mwenye cheo, hawi kiongozi. Kazi yake ni kutuma, fanya fanya fanya, yeye hafanyi. Tunataka mwanaume wa Kikristo utambue kwamba Kristo aliongoza kwa mifano, na wewe unatakiwa kuwa mfano kwenye nyumba yako. Sio unamsend off mke wako, nenda kanisani mama, beba na watoto, mi ngoja nipumzike. Onyesha mfano, inuka, anza wewe kwenda. Sio mama ndio anakuwa mstari wa mbele kuonyesha familia inatakiwa kuongoza kuelekea wapi. Wewe baba ndio nafasi yako. Biblia inakupa wewe nafasi ya uongozi kwenye nyumba, haimpi mwanamke. Kumbuka unachokifanya ndiko kizazi unachokitengeneza. Usifikirie kwa maneno yako tu, ongoza kwa mifano.
Kuna tofauti kati ya mwenye cheo na kiongozi. Biblia inakukumbusha mwanamume wa Kikristo ya kupasa uwe kiongozi, sio mwenye cheo. Ngoja tuende kwenye jambo la pili. Jambo la pili, mwanaume unatakiwa kuwa na upendo kwa mke wako. Unatakiwa kumpenda mke wako. Biblia inasema umpende mke wako. Soma pamoja nami Waefeso 5:25. Waefeso 5:25 inasema hivi: enyi waume, endeleeni kuwapenda wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kutaniko na kujitoa mwenyewe kwa ajili yake. Anasema umpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa, alivyolipenda kutaniko. Ukisoma tena Waefeso huo mlango wa 5 mstari wa 33, Biblia inasema lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Nataka uangalie hiyo A tu ya kwamba lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yako. Jiulize mwanamume uliyekuwepo hapo, unampenda uliye naye kwenye mahusiano kama nafsi yako? Ama wewe kwanza alafu mke wako anafuata? Huyo mwanamke unayetaka kumuoa ambaye leo mko kwenye mahusiano, Biblia inakusisitiza, inakwambia umpende kama unavyojipenda mwenyewe. Mungu alikupa kazi ya kumpenda mke wako. Sasa tunaposema upendo, wanawake tulieni kwanza. Usifikirie upendo ni kupewa pesa. Usifikirie upendo ni kupewa pesa tu. Upendo una mambo mengi bwana. Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 mpaka wa 8 inatufundisha namna ambavyo upendo jinsi ulivyo. Anasema upendo huvumilia, anasema upendo hauhusudu, anasema upendo ufadhili, upendo utakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, na haupungui neno wakati wowote. Haya sasa, mtazame mwenza wako, na wewe mwanaume jitazame, unampenda mkeo kwa namna ya upendo uliotajwa hapo? Na wewe mwanamke unayelilia upendo kwa mume wako, unaona upendo uliotajwa na Kristo, upendo uliotajwa na Mungu katika neno lake? Ama unafikiri upendo ni kupewa pesa tu? Usiangalie upendo katika taswira ya kibinadamu, angalia upendo katika taswira ya kidini. Upendo unaotafsiriwa na Biblia. Je, huo upendo mwenzako anao? Na wewe mwanaume jifikirie mara mbili, huu upendo unao? Je, hauoni uchungu juu ya mwenzako? Je, haumuhusudu mwenzako? Sio umekaa tu kumhesabia mabaya. Juzi chakula kilikuwa na chumvi nyingi, nilikuona na yule mtu tangu enzi hizo ulimkuta yuko na mwanaume akaachika, unamkumbusha mpaka leo, boyfriend wako sijui alifanya nini. We bwana, tunaambiwa hivi, hauhesabu mabaya. Usimhesabie mke wako mabaya, wewe mpende tu. Hiyo ndio adhabu unatakiwa kumpa mke wako. Akikukosea mpende, akikupenda mpende, akikuzingua mpende. Yani unachotakiwa ni kumpenda tu. Na anasema uvumilia yote, mvumilie mkeo kwa jinsi alivyo. Hapo sasa, mvumilie mkeo kwa jinsi alivyo. Sio ndo unamtangaza kwa rafiki zako wote mapungufu yake. Mvumilie. Anasema uvumilia yote. Mvumilie mkeo. Lakini cha msingi ni kumpenda kama nafsi yako. Wanaume wanajipenda jamani, wanajipenda kweli kweli, lakini sidhani kama wanatupenda wake zao Kwa namna wanavyojipenda wao, ama ni wao kwanza alafu mwanamke atafata. Unakuta mwanaume ana shilingi 5,000 kwenye mfuko. Natoa tu mfano wa kawaida. Ana shilingi 5,000 kwenye mfuko. Nyumbani ameacha kuna maharage, ameacha kuna dagaa. Ana shilingi 5,000, anasema nimechoka kula dagaa na maharage. Anapita mahali, anakula zake mbuzi, wale wa kitimoto wanagonga kitimoto, anashiba, anarudi nyumbani, anasema mke wangu niweke kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu kinanitosha. Leo sijisikii kula sana. Kumbe ameshiba, ameshakula huko nje, amechoka maharage yanayopikwa ndani kila siku, anajiangalia yeye kwanza. Kuna watu wako kwenye mahusiano, mume hajawahi kumnunulia chochote tangu amuoe. Mume hajawahi kumnunulia hata shati mke wake, hata t-shirt tu. Tangu amuoe hajui hata blazia yake inafananaje, hajui hata nguo yake underwear inafananaje, hajawahi hata kumnunulia, lakini kila siku anarudi na boxer zake. Anajinunulia socks, anajinunulia kiatu kizuri. Mke wako unamfanyia nini? Mpende kama nafsi yako, ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa wakati unaenda kufanya kitu cha kwako, waza na nafsi yako nyingine uliyoiacha pembeni. Je, na yeye isingependa kupata unachokipata? Isingependa kufurahia unavyofurahiwa? Lakini tunaposema pia kumpenda kama nafsi yako, sizungumzii tu material stuff, hata treatment, jinsi unavyomtreat mke wako, jinsi unavyomtreat mtu uko naye kwenye mahusiano. Angalia vile unavyotaka wewe kuwa treated, mtreat na mwenzio hivyo hivyo. Sio unamshika, unamkunja, unampiga mabao. Mbuzi wewe umenijibu vibaya, ba! Wewe umejibu wangapi vibaya huko nje walikupiga? Je, utajisikia amani na wewe ukipigwa? Kwa nini mwenzio unamfanyia hivyo? Kwa nini mwenzio umemgeuza uwanja wa ngumi? Namfundisha adabu kidogo, amekosa adabu huyu. Alikwambia nani adabu inafundishwa na violence? Kile usichotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Ndiyo maana Biblia inakwambia mpende kama nafsi yako. Wewe ambacho unapenda kutendewa, mtendee mwenzio. Kila siku mnatuambia huko kwenye mahusiano, mimi hata nikikosea tafuta namna nzuri ya kuniambia. Jambo la tatu la kuzingatia na la mwisho ambalo utajifunza jioni ya leo, ambalo Mungu anatamani mwanaume wa Kikristo uwe nalo, ni heshima. Nasema mtumishi hapa sasa, hapana. Mwanamke ndo anatakiwa kuniheshimu mimi. Twende taratibu. Tulia tu, nitakuonyesha. Mwanaume unatakiwa umheshimu mke wako. Najua imezoeleka. Mwanaume utasikia uniheshimu siku hizi. Uniheshimu. Unaona kama mtoto mdogo eh? Unaona mimi nalingana na wewe? Kaka, you are also supposed to respect your woman. Respect that girl that you have. Respect that wife that you have. Biblia inakwambia hivyo. Soma vizuri. Nenda kasome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Wengi tunaishiaga pale mwanzo. Kaeni na wake zenu kwa akili. Utasikia hawa wanawake tutakao tukae nao kwa akili hawa. Wana akili basi, wewe kaa naye tu. Biblia imetuambia hivyo. Kuna kakipengele ndugu zangu huwa mnakasahau. Kanasema hivi, na kumpa mke heshima. Heshima. Anasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe ukikaa vizuri na akili na mke wako, ukamheshimu mke wako, Biblia inasema kuomba kwako hakutazuiliwa. Unajua maana yake? Maana yako mke wako amebeba lango la wewe majibu ya maombi yako. Yeye ndiye lango lako la wewe kufanikiwa.
Yeye ndiye lango lako la wewe kupatia majibu ya kile unachokitamani, kile ambacho unakikunjia goti usiku na mchana kumwambia Mungu ni yeye. Usipomheshimu huyo, usipokaa naye kwa akili huyo, baba, tutaendelea kusema wachungaji ni waongo, watumishi ni waongo, tutahamia kwenye mafuta na chumvi na kadhalika. Ngoja kwanza, kwani heshima ni kitu gani? Wewe ukisikia neno heshima unaelewa nini? Ama unalitafsiri vipi? Heshima ni kitu anachopewa mtu kama alama ya kuthaminiwa kwake. Ni ile hali chanya ama matendo chanya ambayo anafanyiwa mtu kwa kuonyesha umuhimu wake kwa hali ya juu sana ya adabu. Ukienda kwenye Kiingereza neno respect maana yake it's a positive feeling or action shown towards someone or something considered as important or held in high esteem or regard. Kwa hiyo kitu chenye heshima ni kile ambacho ni cha thamani, very very important, held in high esteem or high regard. Sasa basi tunaposema mwanaume anapaswa kumheshimu mwanamke, maana yake unatakiwa uwe na mtazamo huo. Sio maneno yangu wanaume, ni neno kwenye Biblia. Sasa turudi kwenye mahusiano. Mwanamke huwa anatukanwa, mwanamke huwa anadharauliwa, mwanamke amekuwa ni uwanja wa ngumi, mwanamke anaonekana si lolote. Nisikilize, tukikwambia wewe unamheshimu bosi wako, ama ngoja nirudi kawaida, ngoja tutoe mfano wa mwanamke. Mwanamke huyo huyo ambao wana wazazi wao wa kike, wanawaheshimu wazazi wao sana, na mwanaume kwa mama yake usizungumze, anamheshimu sana kiasi ambacho hataki kuona mama yake anaumia kwa namna yoyote ile. Ukitaka kumess up na mwanaume, mess up na mzazi wake. Huo ni ugomvi mkubwa sana, tena mzazi wa kike. Anamthamini sana, anamheshimu sana, lakini pia yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mama yake, ili tu ile heshima ya mama yake iendelee kuwepo. Na ukitaka kugombana na mwanaume, mtukane mama yake, mdharau mama yake, huo ugomvi wake. Madamu kama upo hapa na umeolewa, ukifanya hilo kosa siku usimame mbele ya mume wako afu uanze kumtukana mama yake pale, talaka inakuhusu. Maana atainuka, anapoinuka kwa spidi usiyoijua atakutandika makofi, atakupiga na talaka utapewa kurudi nyumbani, sababu tu umemtukana mama yake. Huo ni ugomvi ambao hauna jaji ambaye anaweza kuamua isipokuwa ni halmashauri yake ya kichwa tu. Sasa swali langu linakuja, kama waweza kumheshimu mama yako kwa kiwango hiko, na Biblia inakwambia muheshimu mke wako, kwa nini usimheshimu mke wako kwa kiwango hiko? Kwa nini usiwe tayari kumlinda mke wako at any cost, kumlinda mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa gharama yoyote ile, kumzuia asiingie kwenye changamoto, kumzuia asiingie kwenye matatizo, kumzuia asikae kwenye kudharauliwa, kumzuia na kuitunza heshima yake, kiwango ambacho unaweza kusimama ukamtetea mwanamke uliye naye katika hali zozote ambazo wengine watasimama na kumsema kinyume. Wanaume sasa hivi hawana shida. Mwanamke mwingine mchepuko akitukana mke wake anaona ni sawa tu. Wanaume sasa hivi hawaoni shida, rafiki zake wakaanza kumtusi mke wake anasema haina shida. Unakosea. Mungu anasema muheshimu mke wako. Sasa heshima tunayoizungumza utaweza kuwa nayo kama mwanaume kama utaruhusu Kristo aweze kukaa ndani yako akakupa kile ambacho Kiko kwake ili ukiachilie kwa mke wako. Tatizo, wanaume wengi mnakosea kwa sababu mwalimu wenu ni kijiwe. Mwalimu wenu ni grupu lako mnalokunywa wote baa. Mwalimu wenu ni washikaji mnaofanya kazi. Mwalimu wako sio Mungu. Lakini kama mwalimu wako atakuwa Mungu na Mungu anakwambia muheshimu mke wako, utamheshimu. Hakutakuwa na changamoto hapo katikati yenu. Badala ya wewe kuendelea kulalamika ya kwamba mke wangu uniheshimu, uniheshimu, anza na wewe kumheshimu mke wako. Mheshimu mke wako. Mama yako akikosea umfokei, umpigi mabao. Utasogea pembeni, utakasirika, utasonya, utasonya, utanuna siku ngapi, siku ngapi, lakini kuna siku utamfuata mama, bwana pale hapana. Hivi mama ilikuwa kuwaje? Do the same to the woman that you have. Kama huwezi kumtandika mama yako makofi hata ukisikia kwamba amekosea, kwa nini ukisikia tu uko njiani huko mke wako